Bwana, ni Novemba 17, 2023. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo. Mimi naitwa Morris, niko na mtu chuma Juma Ayo. Tunayaangaza yale yote ya kimichezo ambayo sisi tumeyapekenyua huko, tumeyatafuta tafuta, lakini tumekuletea hapa tukujuze tu kile ambacho tunachoenda kuzungumza huko. Tukumbuke kwamba siku ya Novemba 25 mnyama Simba pale Benjamin Mkapa anaenda kuvana na ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Mpaka sasa hivi mnyama hajatangaza kocha wake mkuu wala kocha wa viungo, fitness coach. Mzee wangu, tuko vizuri?
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Mnyama bwana, tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas.
Tarehe 25 imekaribia eh? Wiki inayokuja. Ndio.
Na mpaka sasa hivi bado wana caretaker tu. Kuelekea kwenye huu mchezo, kuna athari zozote kutoka kwa wachezaji ambazo zitaenda kuwakumba? Kwa sababu mpaka sasa hivi kocha mkuu hajatangazwa na kocha aliyekuwepo tumeona alichokifanya kwenye mechi ya Namungo.
Kwa kwanza lazima tukubaliane kwamba Simba kumtoa mwalimu ilikuwa ni swala ambalo lilikuja pengine ghafla baada ya matokeo yale. Na ukiangalia muda sasa tunazungumzia a week now, sio? Wanapambana ndani ya wiki moja, uweze kumpata pia mwalimu kwa haraka. Yaani lazima ufanye maamuzi sahihi, kwa sababu mwalimu unayempata ni lazima umjue vizuri, lakini pia huyu mwalimu lazima aendane na demand ya club na ule uwezo wa club kuweza kumaccommodate huyu mwalimu. Kwa hiyo inawezekana walimu wapo, baada tu ya mwalimu kuondoka CV unazipokea nyingi, lakini inawezekana mpaka hapo mnazungumza na huyu, mnakaribia, mnashindwana, mnaanza na huyu, hiyo inaweza kaa inapelekea mpaka sasa kudelay kumtangaza mwalimu. Lakini linatakiwa lifanyike kwa haraka iwezekanavyo ili at least mambo mengine yaendelee. Kama ambavyo umeuliza, wana mechi na ASEC, ni mechi muhimu sana. Tumebakiza wiki moja kuelekea kwenye mchezo huo. Wiki moja ukimtangaza mwalimu inatosha kabisa kwenda kufanya kitu. Hayo ni maswali ya haraka haraka ambayo unaweza ukajiuliza na majibu yake yakawepo pia kwamba kwa muda uliobaki mwalimu anahitajika, lakini kwenye nyanja tofauti. Mimi naangalia kwenye maeneo mawili. Eneo la kwanza, Simba wanawahitaji supporters ambao ni wanachama na mashabiki kwenda kwa support.
Yes. Yes.
Jana uliona press conference ya Simba, Ahmed anatumia nguvu kubwa kuhamasisha watu kwenda kwenye mchezo wao huo dhidi ya ASEC. Sasa wakati nguvu inatumika kubwa kuelekea katika mchezo huo dhidi ya ASEC, mashabiki wengi bado hawajahamasika kwenda kwenye huo mchezo dhidi ya ASEC kwa sababu hawaelewi kwamba hatima ya kocha ni vipi. Kwa hiyo kwenye engo ya wadau na mashabiki hasa wa Simba kuhitaji kumwona coach wao ni yupi, kwa sababu wanakwenda kuongoza.
Okay.
Kama Simba watakuwa hawajamtangaza coach, watakwenda na Kadena na Matola ambao kwenye mchezo wa mwisho waliongoza timu wakapata sare 1-1 na Namungo.
Ya moja moja.
Kwa hiyo mashabiki imani yao sio kubwa dhidi ya benchi la ufundi. Kwa hata ukiendelea kuwahamasisha na kocha umtangazi, wanahamasika, lakini si kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo wanaweza kufika mechi ya ASEC watu wengine wasiende wakiwa wana matumaini madogo kutokana na mwalimu aliyepo. Kwa hiyo kwenye engo hiyo Simba inahitaji kumtangaza mwalimu. Huyu mwalimu anaweza akatumika kwenye maeneo mawili wakimtangaza, kuwa ni sehemu ya hamasa kuelekea kwenye mechi yao dhidi ya ASEC. Kwa sababu wakimtangaza mwalimu, mwalimu si anakuja bwana hajaongoza timu kwenye mechi yoyote.
Yes.
Ni rahisi hata idara ya habari kumpublish mwalimu, kumpamba pamba mwalimu na kumzungumzia positively, hiyo ikaongezea ari mashabiki wakiwa wanaamini mwalimu mpya, ujio wa mwalimu mpya kuna mabadiliko.
Yes.
Lakini engo ya pili, wasipomtangaza mwalimu Simba wakawa wanajipa muda kujihakikishia kuwa na mwalimu mzuri mwenye sifa zote, na wakaona kwamba huu muda hata mwalimu akija bado anaweza siongeze kitu kikubwa kuelekea mechi ya ASEC, wanaweza wakamtangaza mwalimu hata kabla ya mchezo ama baada ya mchezo wa ASEC.
Yeah, okay.
Baada ya mechi ya kwanza kuchezwa, Simba wanakuja kumtangaza mwalimu. Bado kiufundi hakuna tatizo, kwa sababu hata wiki hii ukimtangaza mwalimu, huyu mwalimu atahitaji muda kidogo kuweza kuwasalimia wachezaji, atawaachia walimu waliopo wapange kwanza kikosi, na yeye atahudhuria mazoezini, na hata kikosi kitakachopangwa dhidi ya ASEC, mwalimu mpya atakuwa anapata zaidi Mawazo ya walimu waliopo na kwamba tuanze na hichi kikosi kilichokuwa kinaanza, awaone ama wataweza kufanya mabadiliko.
Okay.
Kwa hiyo mwalimu mpya kwa wakati huu hawezi kubadilisha kitu kikubwa sana. Hapa naongelea engo ya kiufundi kuelekea mechi yao dhidi ya ASEC. Lakini kwa sababu Simba wanahitaji support, Simba wanatakiwa wamtangaze mwalimu.
Okay. Mwalimu.
Haijalishi ataanza kazi ama atakaa kwanza jukwani, lakini kwa kimtangaza mwalimu op kwa mashabiki wao, lakini pia hata akikaa kwenye benchi pale wenzake wanafanya kazi, lakini watu wanaamini kwa mwalimu mpya kaja na mambo mapya.
Okay.
Yeah.
Bwana, kwenye magazeti mbalimbali wiki hii yote walimu wanaozungumzwa ni watatu. Nasreddine Nabi ambaye alikuwa anaifundisha Yanga, sasa hivi yuko Morocco pale, lakini Benchika ambaye alikuwa anaifundisha USM Alger na Sven Vandenbroeck.
USM.
Kwa Simba hii iliyopo sasa hivi na au makocha wanaotajwa, ni unadhani ni kocha gani ambaye ataweza kuja kuwapa matunda Simba?
Nadhani kwa sababu ukuwepo pia juzi tulikuwa na mjadala kama huu, au makocha uliowataja wapo kwenye orodha. Kuna Julien kocha wa Julien Chavala ambaye ni kocha wa ASEC, naye ameingizwa kwenye orodha ya makocha ambao wanahitajika, lakini hawa makocha wote nilishasema kwamba ni makocha wazuri. Ita depends tu na Simba wanaweza kumaccommodate kocha yupi, kwa sababu hao makocha wote kila mmoja na bei yake na kila mmoja mwingine pengine Simba kwa haraka haraka anaweza wasiweze kumlipa, sio? Lakini mimi nilienda na Julien ambaye ni kocha wa ASEC kwa sababu ya aina ya ufundishaji wake na project yake ya kuamini kwa vijana kwamba kama wanaweza kaamua kuopti kwenda na mwalimu mzuri, yeye anaweza kawa ni mwalimu ambaye anafaa Simba kwa siku za miaka ya karibuni hapa wanaweza kufanya jambo. Kwa hiyo wakati fulani unapoendelea kufikiria ni kocha yupi, usiishie tu kwenye kuangalia mafanikio ambayo huyo kocha amepata kwenye maeneo mengine, kwa sababu wewe unaweza ukafanikiwa Kenya ukaja Tanzania ukafeli.
Okay.
Wanapaswa kuangalia project yao ni ya muda gani, aina ya mfumo wa uendeshaji wa mpira wetu, lakini kocha ambaye pia anapokuja kufundisha Tanzania, jina na maisha ya Watanzania na football ya Tanzania lisionekane ni jambo geni kwake. Yaani huyu ni mwalimu ambaye anakuja Tanzania, anakuja kufundisha Simba, lakini anajua kwamba ukienda kufundisha Tanzania pale walimu wakati fulani mna nafasi ndogo kwenye kusajili.
Okay.
Kuna wakati mnaweza mkaulizwa maswali kadhaa kuhusiana na timu uliyoipanga, kwa maana kikosi, hivyo vitu visivyo vigeni. Lakini ukimchukua coach kutoka Europe, of course sio mbaya, kwa sababu hata wengine walioko Afrika wengine wanatoka Europe. Lakini ukimchukua direct ambaye anakuwa ni mgeni hasa na soka la Tanzania na soka la Afrika, ndio yale yale ya kocha aliyefundisha Singida. Nafika mnamuuliza kwa nini hivi, anaona kama mnamuingilia, anaamua tena kuondoka. Kwa hiyo kwangu mimi au makocha niliotaja na hata mimi ambao wengine nimewataja hapo, yeyote anaweza kufunza ama kukinoa Simba, lakini Simba wenyewe wanapaswa kuona project yao ni ya muda gani, lakini pia wasiishie tu kutaka makombe kwa haraka haraka ndani ya msimu huu, ndani ya msimu.
Okay.
Kama unafanya mabadiliko ya walimu, ni lazima pia ukubali kujipa muda. Muda ni sehemu mojawapo ya kufikia mafanikio, kwamba tunataka within a 4 years short time period, tunataka kitu fulani. Muda mrefu pia tunataka kitu fulani, kwa maana kuzalisha na kutengeneza fedha. Lakini kwa muda mfupi tuchukue makombe, lakini huku tukiendelea kutengeneza timu nzuri shindani. Vyote hivyo makocha wanapewa, ikiwemo pia tuna mechi ya watani wa jadi, mechi hiyo usifungwe, vyote hivyo vinakuwepo sehemu ya makubaliano. Kwa hiyo to me, kocha yeyote ambaye atatangazwa na Simba, kwangu mimi naamini watakuwa wamefanya analysis nzuri ya aina ya ufundishaji wake na wao wanachokitaka kwenye kikosi chao. Lakini to me kocha wa ASEC nimekuwa ni muumini wake kwa sababu wachezaji wengi ambao wamepita pale, au akina Zizo, akina nani, Pacome, wengine ambao wamekimbilia kuja hapa na wengine ambao wamekwenda Europe. Unaona wengi wao wamepita kwenye mikono yao. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye anaamini pia kwenye kipaji, kwa maana ya talent ya mchezaji. Anaweza kaja Simba akatengeneza project ya muda fulani, mwanzoni akapata shida, lakini project yake ikawa na faida, ikiwemo kuwatoa wachezaji, kuwapeleka mbali zaidi, na club pia kufanya vizuri kwenye domestic league na international competition.
Bwana, mwanzoni wakati tunaanza usema kwamba Simba wanahitaji kutambulisha kocha mpya ili kuja kuleta motivation. Unafikiri experience ya wachezaji waliokuwepo Simba sasa hivi, ujio wa kocha mpya, kuna kitu chochote cha motivation ambacho watastuka nacho?
Wale ni wachezaji ambao ni matured, unawazungumzia wakina Saido, wakina Chama, au ni wachezaji wakubwa ambao wameshacheza Mpira kwa kiwango fulani, hakiwezi kuwashtua. Lakini unajua mabadiliko ya kocha mpya anapokuja, kitu kikubwa kinachobadilika ni approach, ufundi, sio na system, format, kwamba nataka mlikuwa mnacheza hivi, nataka tuende hivi. Hivyo vitu vinabadilika na huwa vinawashtua wachezaji wengi kwenye staili yao ya kucheza.
Okay.
Sio anapata hofu kwa sababu ya ujio wa kocha mpya. Kocha mpya anaweza kuja akasema bwana, mimi sitaki kumtumia Chama kwa aina yake ya uchezaji.
Okay.
Tayari mchezaji anastuka. He? Kwa hata akipata nafasi anakuwa kwenye notion yake kuna mabadiliko ambayo psychologically ameshakuwa affected. Lakini pia hata ndani ya uwanja Chama nataka tucheze hivi, tutaenda na viungo wanne ama watatu ama wawili. Hayo ndio mabadiliko ambayo yanawashtua zaidi wachezaji. Na wengine wanakuja wanapoteza nafasi kwenye vikosi kwa sababu ya ujio wa walimu wapya kutokana na mifumo, sio tu kwa sababu hawawezi.
Okay.
No, wanaweza, lakini mfumo unakuja unamchange mchezaji. Kwa hiyo kwa misingi ya swali lako, wachezaji waliopo pale hawawezi kustuka kwamba kuna ujio wa mwalimu mpya. Kinachoweza kustua watu wengi ni mwalimu mpya akipatikana, anaweza kuja na kitu gani ambacho kinaweza kikawa na utofauti na mwalimu aliyekuwepo. Kwa mwalimu mpya anaweza kuja tukaanza kuona mshtuko unakuja kwenye aina ya timu anavyopanga, aina ya mfumo anaotumia.
Okay.
Lakini wachezaji always, kama mchezaji ameshakuwa na experience, mabadiliko ya mwalimu wengi wao pia sometimes wanapokea vizuri, kwa sababu unakuta huko nyuma umewahi kushauri baadhi ya vitu lakini havifanyiki, wanamwambia mwalimu, lakini mwalimu anaamini kwenye anachoamini. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa na hope kwamba ujio mwalimu mpya ndio wakati wa sisi, pengine ukiondoa tu kutoa ushauri na kuzungumza, lakini ndio nafasi pekee ya kuonesha kitu kwenye viwanja vya mazoezi na hatimaye kuweza kupata nafasi ya kucheza.
Licha ya ujio wa kocha mpya, lakini wengi wa Simba wakisikika wakisema kwamba hata kama aje Pep Guardiola kwa kikosi kile cha Simba hatuweza kupata chochote kile. Ni wakati sahihi Simba kufanya refresh
Ya coach.
ya wachezaji, ya kikosi.
No, sasa hayo ni mawazo na mtazamo, na football ni watu wanatoa mawazo yao. Ukiona shabiki ambaye kazi yake ni mbili, shabiki kazi yake ni mbili, kuzomea na kushangilia. Akichukua kazi nyingine ya kuwa coach ama kuanalyze jambo wakati hana huo uelewa huo, ni ngumu kumwamini kwa 100%. Lakini hata singesema shabiki, kufanya reshuffling kwenye kikosi kuelekea dirisha kama hili dirisha dogo ni jambo ambalo lipo, kwamba tumecheza michezo karibia 7-8, tumeona maendeleo ya wachezaji wetu kwenye engo hii. Bado tuna changamoto kwenye defense line, tuna changamoto kwenye midfield, tuna changamoto kwenye striking. Mnafanya mabadiliko, na mabadiliko haya yanaenda sambamba na mahitaji ya mwalimu na yanaenda sambamba na aina ya mpira mnaocheza. Kwamba kwa hapa mwalimu anaweza karecommend, tafutieni mchezaji ambaye amefunga 10 goal plus Afrika, lakini pia awe ni mrefu, awe yuko hivi, awe na speed, awe na nini. Kwa kazi ya viongozi kutafuta mchezaji wa type hiyo, kumleta kwenye kikosi ili kufanyia maboresho.
Tunarudi kwenye mawazo yako wewe. Simba sasa hivi tatizo ni nini? Tatizo wachezaji, tatizo uwepo wa kocha mzuri?
Vyote hivyo vinaweza vikawa vinaenda sambamba, haiwezi kuachana, kwa sababu uzuri wa kocha pia una depends na aina ya wafanyakazi ambao ndio wachezaji. Lakini tumeona hapo katikati changamoto ya ufundi imepelekea baadhi ya matukio mengi ambayo ulikuwa unaona hili sio la mchezaji direct, hili la kiufundi. Na wameshafanya mabadiliko, tunasubiri kocha mpya.
Okay. Okay.
Lakini wachezaji the same, kwamba wachezaji huwezi kuondoa kila siku, kuna madirisha yao ya kuwapunguza na kuleta. Kwa hiyo ndio unaanza kwamba wakifanya mabadiliko ya kuleta wachezaji wazuri ambao pia age yao ni bado nzuri ya kushindana, kwa sababu wachezaji wengi walikuwa wanaona wana fatigue, wengine ni uchovu wa kucheza michezo mingi bila kupumzika, wengine pia ni age, na age always ina mchango wake kwenye football, kwa sababu ni mchezo ukiondoa rugby, ukiondoa tennis, pia mchezo ambao unatumika nguvu kubwa ni mpira wa miguu. Kwa hapa ina lazima iendane na umri, uendane na umri. Kwa wakati fulani kuna baadhi ya wachezaji wanaweza kuwa hawezi kufanya zaidi ya kile ambacho watu wanakifikiria kwenye mindset zao, kwa sababu tu ameshatumika muda mrefu, amekuwa na fatigue ya kutosha, na mwingine umri hawezi kwa sababu John Bocco wa leo hawezi kuwa John Bocco wa miaka 10 iliyopita.
Okay.
Kwa hiyo inaendana na namna ambavyo anazidi kusogea kuelekea juu, kwa maana umri unasogea. Sasa ukisema mabadiliko yafanyike, ndio unakwenda kwenye dirisha dogo, you pick, unachukua mtu fulani unaleta kwa kuconcede vitu mbalimbali ikiwemo umri wake, kuconcede taifa analotoka, kuconcede statistics zake huko alikotoka, na vyote hivyo ndio vinasababisha mabadiliko yafanyike. Kwa mimi kwa swali lilouliza, mwalimu, wachezaji wote hawa wanawezekana wanahitajika ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana mpaka leo unaona mwalimu hayupo. Kama mwalimu ameondolewa, ina maana tatizo lilikuwepo la kiufundi.
Okay.
Wachezaji wengine umesikia viongozi wanasema wataondolewa Januari. Still vyote hivyo viwili, kwa maana hao wote wawili wachezaji na coach wote wanaikwamisha Simba Na wote wanahitajika pia kuwepo Simba, watu wapya ambao wanaweza kuja na vitu vipya.
Okay. Licha ya kutokuwepo kwa kocha mpya, kwa kocha kwenye klabu ya Simba na matokeo walioyapata, ni kitu gani Simba wanachotakiwa wakifanye kurejesha wale mashabiki ambao wanajaa uwanjani?
Mashabiki wanarejeshwa kwa matokeo tu brother.
Basi.
Basi. Ase kaje hapa atafunwe. Ukimtafuna Ase kunaitisha press, ukiitisha press unawaambia tu maneno, kesho tukutane kwenye mechi ya Al Ahly ama mechi nyingine inayofuata. Wote wanakuja.
Okay.
Matokeo yes, always hata kinachosababisha mashabiki waonekane kugafilika ni nini?
Matokeo.
Sasa lazima upate tena matokeo ambayo ni chanya.
Okay.
Tofauti na hapo hakuna kitu chochote ambacho kitamfanya mshabiki afurahie kuja kupata hiyo morali kama huo ushindi. Kwa ni matokeo tu. Na matokeo si kwenye maneno.
Okay.
Upractice uwanjani na yaonekane na yapatikane.
Kocha aje asije kabla ya mchezo?
Wapi? Aje tu, aje tu.
Aje.
Ni muhimu, yes, wanamtafuta kocha. Wamlete tu muda wote.
Bwana, mimi naitwa Morris, nilikuwa hapa na mtu chuma Juma Ayo. Hii ni Kishamba TV, endelea kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii kama official Kishamba TV. Endelea kusubscribe channel yetu Kishamba Media. Tukutane wakati mwingine huku tukiendelea kumsubiri kocha wa Simba Sports Club.